يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
الشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن رزقه في قولكم ثم علينا فإن الخير عندك أجمع، ما يأتي بسوى فقر إليك وسيلة، بالافتقار إليك فقنا دفاع، ما لي سوى قريع ببابك حيلة، ولا منا فهي باب نقرا، من كل ضيق مخرجا إنا يا من إليه المرجع، فاجعل لنا من كل ضيق مخرجا، بنا يا من إليه المرجع، فاجعل لنا من كل ضيق مخرجا، بنا يا من إليه المرجع. ثم الصلاة على النبي وآله خير الأنام ومن به تشفع. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم احفظنا من جميع البلاء والقضاء. اللهم احفظ القرآن العظيم وقولك الحق مبين والله من ورائه محيط بل القرآن مجيد في لوح محفوظ. يا لطيفا بخلقه، يا خبيرا بخلقه، يا لطيف بخلقه، بنا يا خبير يا لطيف يا عليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kwanza napenda sana kumshukuru Mungu kwa hali hii ya kuja kwenu katika siku hii ambayo ilikuwa ngumu kwetu, na nyie ambaye nimewaalika kuja kuitika wito huu kwa kuja kufuturu pamoja. Lakini hatuwezi kusema huu ni mtihani, hapana. Hii ni neema ambayo tumeipata kwa siku ya leo. Kwanza kupata neema ya mvua, mvua ambayo tulikuwa tunakaa msikitini kwa wakati mwingi kuiomba mvua tuipate, na Allah dua zetu alizipokea kwa kipindi hiki chote cha Ramadhani. Kwa hiyo tuseme alhamdulillah. Ninawashukuru sana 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 kwa kuja kwenu, kwa sababu wengi 80% mpaka 90% mmekuja mkiwa mmeloa mvua, jambo ambalo tunaweza kudhani ni kama jambo dogo, lakini ni jambo kubwa. Tuzingatie, kila mmoja ana simu, inawezekana mwingine simu imeharibika, aidha madhara yote ambayo yametokana na mvua ya leo, lakini mkasema sina namna yoyote, lazima tukamwitike mtoto wetu, ndugu yetu, familia yetu, ndugu yenu mie ambaye ni Mohamed Abdalla Mohamed almaarufu Muddy Ray. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru sana. Ninajua tumeacha futari nzuri majumbani kwetu, lakini mkasema hapana, huyu ni mtoto wetu, ngoja tukamwitike, tuwe naye pamoja na tuweze kufanya ibada hii ya kufuturu pamoja, lakini pia dua ya pamoja ambayo malipo niliyoyapata mimi na nyie mmeyapata vile vile. Kwa jambo hili mlilofanya ni kubwa sana kwangu na ni deni pia, na nitashangaa nisipolipa deni hili kwenu pale ambapo mtakuwa mnanipa mwaliko, nami pia lazima nitakuja kwenu, niwe Mtwara, niwe mahala popote, kwa sababu ni wajibu wetu watu tunapoitana kwenye jambo la heri tukimbiliane. Lakini pia jambo jingine ambalo tunatakiwa tukumbuke, si tu tumekuja kupata futari, hapana, tumekuja kuongeza network ya watu kujuana, ili watu wengi wanaweza kadhani ni jambo dogo. Kuna wengine hapa mjui Ustaz Isa, kuna wengine hapa mjui Sheikh Almasi, kuna wengine hapa hamjui watu aina mbalimbali. Kuna hakimu wa wilaya tuko naye hapa, kuna dasi, kuna viongozi tunaona, kuna OCCD, kuna viongozi wengi wa serikali, wa dini na wa chama. Hizi ndizo nafasi za kukimbiliana na watu kujuana, kwa sababu pindi ambapo utakuwa na tatizo unahitaji ufike mahakamani, kila mmoja unamwogopa kumwingia, lakini unaweka historia kwamba tulikutana AM, mimi naitwa mtu kadhaa. Kwa hiyo itakuwa ni moja wewe kujua na jambo lako kwenda vizuri. Tunatambua matatizo tuliokuwa nayo mengi katika mitaani na maeneo ambayo tunaishi.
Lakini itakuwa ni vema zaidi umefika hospitalini, mwanao anasumbuliwa, dokta unaona huduma unazopata sio nzuri, na wewe uliwahi kumuona siku moja dokta mmoja katika eneo hili hili wakati tunafuturu pamoja, itakuwa ni sababu ya kumwambia dokta, tulikutana kule Tagi, naomba unisaidie leo, lakini huduma anazopata mwanangu katika hospitali yako sio nzuri sana, naomba univushe na niwahi, kwa sababu hali ya mwanangu sio nzuri. Maana yake kwamba umeongeza network iliyotokana na Mudi Ray kuwa pamoja na siku hii ya leo ambayo tumefuturu pamoja. Lakini pia tunaweza kukutana barabarani, Ustadh Isa na usafiri wake wa namba E ambaye ameipata, ukamkuta barabarani jinsi ya kuingia unashindwa, lakini utaweka rekodi wa Sheikh Isa, tulikutana siku kadhaa mtani, ninaomba lifti, ninafika Mnazi Mmoja. Sheikh, utakuwa umepata usafiri kwa sababu unacho chanzo cha kusema kwamba ilikuwa wapi tulikutana. Kwa hiyo tunapopata mialiko kama hii, hatuangalii tu kwamba jamani tumekuja kula au kuja kufanya chochote. Tumekuja kuongeza wigo wa connection. Wigo huu ni mkubwa sana katika maisha yetu ambayo yapo hapa duniani. Na si hilo tu, wengi tukikutana mtaani tuna kawaida kukasirikiana bila hata sababu, lakini leo tutakuwa tumekutana pamoja na tukafuturu, itakuwa ni sababu ya kuweza tofauti zetu kuziweka pembeni ili kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu mwezi huu ambao kila mmoja anajua ukifanya jema moja utapata mara 10, kwa hiyo imekuwa ni busara tukikutana kama tuna mambo ambayo tulikoseana, na ndio muda wa kusameana wakati tunaendelea kumaliza mfungo wetu wa Ramadhani. Lakini pia ninawatakieni heri huko mnakoenda majumbani mwenu, tuende salama. Tunatambua mvua ya leo imekuwa ni kali, nami pia niko pamoja nanyi na ninawaombea tukiwa tunamalizia kwenye kufunga mfungo huu wa Ramadhani. Baada ya kusema haya, siwezi kuongea maneno mengi zaidi ya kusema asante kwa neno dogo, lakini la thamani sana kwangu na kwenu. Ninawashukuru sana, cha kuwalipa kwa kweli si zaidi ya kusema asante. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa, na kwa mwenye uhai tutakutana Ramadhani tena ya mwakani, Mungu akipenda na kutujipa tena riziki, tutakuja kufanya tena kama haya ambayo tumeanza kuweka utaratibu wa watu kuanza kufahamiana na kuwa karibu katika maisha yetu haya ambayo tunaendelea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Baada ya kutoa neno la shukrani, sisi hatuna la ziada zaidi ya kupeana ruhusa kurejea kwenye matukio yetu ya kawaida, kwa sababu na hawa watu wote walikuja hapa wanakwenda kwenye tarawih. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nikiwa kama msimamizi mkuu wa shughuli hii, nimalize tu kwamba watammat mpaka hapa tumehitimisha. Juzi tulikuwa kwenye iftari hapa hapa na iftari ya watoto yatima na wanawake wajane, tulifutisha hapa, alifanya kazi hiyo, tuliratibu vizuri sana, tulikusanya mayatima wote wa mji huu, tukafanya kazi hapa juzi na wanawake wajane walibahatika kuja. Kwa hiyo pia watu wa Masasi naye pia muige tamaduni hii, mnaweza tu jamani, hamwezi jamani? Mnaweza tu. Na mnashindwaje nafaka zetu wenyewe? Tunaanza tu kubajeti mwakani, nataka nifanye, naweka nafaka pale, njugu naweka pale, maharage, kisha unamalizia baadaye kuku na samaki. Kwa hiyo ndugu yetu anafanya hicho, amefanya mwaka jana, ndio tena mwaka huu. Kwa hiyo Allah ampe kila la heri sana. Tunashukuru sana hususan sisi kwa machache, hatuna la ziada zaidi ya kwamba ruhusa imepatikana, turejee katika ibada ya tarawehe na mambo mengine inshallah.
يا من إليه المرجع فاجعل لنا من كل ضيق مخرجا واسترنا يا من إليه المرجع. ثم الصلاة على النبي وآله خير الأنام ومن به تشفع. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم احفظنا من جميع البلاء والقضاء. اللهم احفظ القرآن العظيم وقولك الحق مبين والله من ورائه محيط بل القرآن مجيد في لوح محفوظ. يا لطيفا بخلقه، يا خبيرا بخلقه، يا لطيف بخلقه، بنا يا خبير يا لطيف يا عليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة